Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amewataka wamiliki wa leseni za madini nchini kuziendeleza leseni husika kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, kwa kuwa zipo leseni nyingi ambazo hazifanyiwi kazi na hivyo kuzorotesha ukuaji wa sekta ya madini. Waziri Mavunde amesema hayo wilayani Ruangwa, Lindi, wakati alipotembelea mgodi wa madini Kinywe wa Lindi unaotarajia kuanza uzalishaji mwishoni mwa mwezi Machi 2024.
Wale wote wenye leseni za utafiti hawazifanyii kazi. Kama huwezi kuzifanyia kazi kama sheria inavyoelekeza, basi tutafanya utaratibu wetu wa kisheria kuhakikisha kwamba leseni hizo ziweze kufanyiwa kazi na watu ambao wako tayari kufanya kazi. Lakini sio utaratibu wa hivi sasa kila mtu anahodhi maeneo makubwa hayafanyiwi kazi. Kwa mujibu wa sheria ya leseni hizo tutatoa default notice kwa watu wote ambao hawakidhi matakwa ya sheria, ili turuhusu walio tayari kuja kufanya uwekezaji nchini. Kile eneo ukiligusa hapa lina mtu, kile eneo ukiligusa hapa lina mtu, lakini hauoni kazi inayofanyika. Sasa huu hauwezi kuwa ni sehemu ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatamani kuona shughuli za madini zinafanyika katika eneo kubwa zaidi katika nchi yetu na madini yatoe mchango mkubwa katika taifa letu. Mkoa wa Lindi peke yake katika mwaka huu tumewapangia kukusanya maduhuli ya shilingi bilioni 6.2. Wanayapatia wapi maduhuli haya kama hamna shughuli zinafanyika? Kwa sisi tutahakikisha ya kwamba maeneo yote ambayo hayafanyi kazi yaanze kufanya kazi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye leseni, unafahamu masharti ya leseni yako, anza kuitumikia hivi sasa. Vinginevyo baadaye serikali itaanza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria bila kumuonea mtu. Sheria inasema vizuri kabisa kwamba kila leseni unayopewa ina masharti yake. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema ya kwamba serikali itahakikisha inasimamia maeneo yote ambayo yanapaswa kufanya shughuli za uchimbaji, uchimbaji ufanyike, sio maeneo yahifadhiwe. Kazi ya leseni ni kufanyiwa kazi. Leseni sio pambo. Leseni lazima ifanyiwe kazi na serikali itasimamia katika eneo hilo.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.